Hii ni Wasafi Media kutoka mkoani Morogoro, na leo ninayo habari inayomhusu kijana Daudi Emmanuel. Daudi Emmanuel, kijana huyu alipigwa akamwagiwa petroli na kisha kuchomwa moto na watu anaowatuhumu kuwa ni marafiki zake. Rafiki yake alimfanyia vitendo hivyo akimtuhumu yeye kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wake. Nimefika katika hospitali hii ya mkoa wa Morogoro alipolazwa Daudi Emmanuel kuzungumza naye, kutaka kujua maendeleo yake, lakini pia kutupa kisa na mkasa kilivyokuwa hadi tukio hili linamkuta. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya. Ungana nami kutaka kujua ni namna gani ambavyo tukio hili la bwana Daudi Emmanuel lilivyotokea.
Rafiki yangu aliniita niende nikamsaidie kumpakilia roba la mkaa kwenye pikipiki. Nilipofika nilimpakilia. Baada ya kupakia akapeleka kwa mteja, afu tukarudi kwa mara ya pili. Akasema nisaidie tena kupakia roba la pili, tukalipakia. Akasema nibaki, nikabaki kwake. Nilipobaki kwake alikuwepo mke wake, mimi nikakaa ndani kwake. Mke wake alikuwa anaenda kuoga. Alipotoka kuoga, bro alikuwa hajarudi. Basi ndo nikaona anajistiri kwa kuvaa nguo, nikaamua nitoke nje. Kwa muda huo naye ndo alikuwa anarudi mume wake, akamkuta amevaa nguo za kutoka kuoga, afu na mimi ndo nilikuwa nimeondoka. Akanifuata tena kwa mara ya tatu, akaniuliza mbona mke wangu amevaa nguo za kuoga afu na wewe nilikuacha hapa sijakukuta tena, mlikuwa mnafanya nini? Michael Gerard.
Anaitwa Michael Gerard. Wewe ni nani wako huyu Michael Gerard?
Huyu ni mtu tu jirani ambaye nilikuwa akiwa na shida na mizigo nambebea.
Wewe mwenyewe unaitwa nani majina yako?
Daudi Emmanuel. Basi baadaye ndo nikaamua niwaache niondoke. Akawaita ndugu zake, nikaambia siamini kama huyu itakuwa katembea na mke wangu. Tukaanza kujibiziana, akanipeleka sehemu ya boma la nyumba ambayo haijaisha. Ndipo akanikaba, nikashindwa kuongea naye. Akaniambia mimi nachotaka uniambie ukweli. Nikambishia, nikamwambia sina ukweli wowote. Basi ndo akasema ngoja nije utanitambua kama usiposema. Kabaki pale na wenzake, walikuwa wenzake ndo wananihoji, akaenda. Alivyorudi akaja na mafuta ya petroli na pikipiki, akanimwagia, akawasha moto, na mimi nikaanza kukimbia kwa kujitetea. Nikaenda mgawani nikajimwagia maji, nikaenda nyumbani, ndo akanipa msaada wa kunipeleka hospitali Mafiga, mpaka nikaletwa hapo.
Nimezungumza pia na daktari anayemtibu bwana Daudi Emmanuel kutaka kujua hali ya Daudi ikoje haswa.
Kwa majina naitwa Amina Shomari, ni muuguzi mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Mgonjwa Daudi Emmanuel Petro tulimpokea tarehe 3 mwezi wa kwanza mnamo saa 7 alfajiri. Tulimpokea akiwa na ameungua. Katika kuungua kwake kwa kitaalamu tunasema aliungua second degree burn ambayo ilikuwa ni superficial, yani kwa juu. Kwa hiyo tulimpokea akiwa na hali hiyo, lakini kwa hapa kwetu huduma ambazo tumempa huyu mgonjwa kutokana na tatizo lake, tumemfanyia kufunga kile kidonda tunaita dressing kitaalamu, ambayo anaendelea nayo mpaka sasa hivi, na pia kuna dawa ambazo amepata antibiotics. Lakini mgonjwa anapoungua pia anakuwa amepoteza maji, kwa hiyo kuna drips ambazo tumemwekea kwa ajili pia ya kuongeza maji katika mwili wake. Na tukiangalia kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi huyu mgonjwa ni tofauti na alivyokuja.
Hali aliyokuwa nayo na sasa hivi baada ya kupata huduma, tukiangalia hali yake inaendelea vizuri, hata vile vidonda vinavyoendelea kufungwa kuwa dressed, lakini sio kwamba tunafunga na mabende juu. Vidonda vya kuungua huwa tunamsafisha na dawa, lakini vinabaki vikiwa wazi. Kwa hiyo vidonda vyake pia vinaendelea vizuri, tofauti na alivyokuja.
Habari hii inanifikisha katika kituo cha polisi mkoani Morogoro. Nazungumza na kamanda wa polisi wa mkoa huu wa Morogoro kutaka kujua ni hatua gani haswa ambazo mpaka sasa jeshi la polisi limechukua kutokana na tukio hili.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Ni kweli kwamba kulitokea tukio la kujeruhi katika eneo la Chamwino katika wilaya na mkoa wetu wa Morogoro. Tukio hili liliripotiwa kituo cha polisi tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka wa 2022 ambapo mtu aitwaye Daudi Emmanuel, huyu ana miaka 27, ni Mhaya, mkulima na mkazi wa Chamwino. Huyu alijeruhiwa kwa kuchomwa moto mwilini katika sehemu ya shingoni mpaka kiunoni, na alichomwa moto na mtu aitwaye Marko Gerad Kuta maarufu kama Michael. Huyu ana miaka 28, ni Mnyiramba, mkazi wa Chamwino, na huyu tayari tumemkamata, tumemtia mbaroni. Lakini akifanya kitendo hicho alishirikiana na watu wengine watatu ambao waliweza kutambuliwa kwa jina moja, ambao ni Hasani Simba pamoja na Neema. Hawa wametoroka baada ya tukio na jitihada zinaendelea za kuwatafuta ili kuweza kuwakamata na kuwatia mbaroni. Na chanzo cha tukio hili ni kwamba mtuhumiwa kwa maana ya Marko Gerard Kuta maarufu kama Michael aligundua kuwa mke wake ambaye jina lake tunalihifadhi alikuwa amebakwa na Daudi Emmanuel, huyu ambaye ni majeruhi, kwa maana huyu ambaye amechomwa moto. Kwa hiyo baada ya kugundua hivyo kwa kushirikiana na wenzake ndio walimkamata huyu Daudi Emmanuel na kuweza kumjeruhi kwa kumchoma moto.
Nimefika katika mitaa alikokuwa akiishi Daudi Emmanuel kuzungumza na mashuhuda walioshuhudia tukio hili la Daudi Emmanuel kupigwa kisha kumwagiwa petroli na kuchoma moto.
Isi tulikuwa bandani kule jioni, fanya muda kama sijui saa 4 saa 4. Sasa baada ya hapo ndio akasema Daudi kuna ugomvi na yule kaka, yule mke wake karudi, kampigia simu kamwambia nataka nibaki. Watu wakamuuliza nataka mbaki kweli? Hapana. Ili yeye kasema mwenyewe, kasema nataka nibaki, mwanamume anaposema. Ili mwanamke kasema mwanamume kasema akanipigia simu. Basi baada ya hapo kilichoendelea, kulikuwa na mkaka mmoja alikuwa kuna sikia siku mwenyekiti akamwambia, wewe sasa kilichokuwepo, nendeni kwa mwenyekiti wenu wa usalama amkanyishe kitu kama hicho asirudie tena. Alianza kumpiga alafu ndo akachoma moto.
Na moto mliuona kweli?
Mimi sasa tunarudi kule kama saa 5 kasoro ili tumekuta umezimika zimika. Na wengine ndio atasema alikimbilia huko.
Chanzo mimi hapa sielewi. Ili mimi kule CCM nilisikia kwamba ana mke wake yule mwenzake yule. Wana mke wake akamuita aje atoe mkaa, amsaidie kushusha mkaa. Yule akamsaidia mkaa, afu akaingia ndani. Walipokuwa wameingia ndani, yule mvulana akasemaje, yule mlange, mimi naondoka, naenda kutafuta mteja huko chini. Kwa hiyo akamwacha yule mke wake na yule mvulana. Baadaye kidogo hajakaa muda, yule mwanamke anapiga simu, uje uje haraka, uko wapi? Huyu hapa naona ananishikashika hapa, uwai uje. Yule pale mvulana akarudi, kurudi, yule mvulana hajamkuta hapo. Kamkuta hapa chini chini hapa kwenye nani, hapa katikati hapa. Kumkuta kamuita. Ah, njoo. Yule kwa sababu hajatenda ubaya naye akaenda kama kawaida. Kampakiza kwenye pikipiki wakapita hivi, wakamzungusha hivi ndo wakamuingiza kwenye boma. Kwa hiyo kule sisi tunajua tu labda amezunguka, kumbe wakamleta kwenye boma muda kama saa 3 hivi. Mleta kwenye boma humo ndo wenyewe wakaanza Kumpiga kwanza, akampiga. Watoto wapo mbona waliona kwa walivyopigwa? Watoto wapo waliona alivyopigwa. Yaani sisi tukaona mwisho mwisho wakati anakimbia na moto mpaka kaingia banda la mama ntilie ile, akachukua maji akajifunikiza jaba la maji kichwani, ndio moto ukazimika.
Naitwa Isa Ali Makumba, ni mkazi wa Chamwino. Tukio la ujamaa kuchomwa moto, si tuli jamaa aliochomwa moto alimuingilia mke wa mwenzie. Kwa hiyo mke wa huyo mwana nani mshikaji mwenye mke wake iko kitu alikuwa hajakifurahia nacho, ndio akachukua uamuzi huo wa kwenda kufanya maamuzi ya kumchukua mwenzao na kutaka kwenda kumchoma moto. Sisi tulimkimbiza, alikuwa na moto, dakika ya mwisho alikimbilia sehemu akachukua, kafika kwa mama ntilie pale akainua ndoo ya maji ile akajimwagia, moto umezimika. Moto ule ulipozimika moja kwa moja akimbia akaelekea bondeni huko, tumemkimbiza hatujamuona. Ile dakika za mwisho usiku tukasikia kapelekwa hospitali. Pelekwa hospitali ndio nani alihusika na tukio hilo akakamatwa na sungusungu wa mtaa huu hapa, akapeleka sehemu husika.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.